Mkakati wa kimtandao ama social media strategy ni nini? Mkakati wa kimtandao ama social media strategy ni ramani itakayokusaidia kujua nini nafanya kwenye mtandao, nataka nini, nitakipata lini, kwa namna gani, nitatumia nini kukipata kile kitu, na watu gani nitakuwa nao and everything. Ikiwa unafanya biashara bila kuwa na mkakati wa kimtandao, social media strategy, utakuwa ni mtu ambaye unabadilishwa badilishwa kila saa. Ukisikia trend imekuja unaenda nayo. Ukiona mtu kakuiga unavuruga. Ukienda sehemu unapotea njia, utakuwa ni mtu hujui unapokwenda. Kuna stage 7 za kutengeneza mkakati wa kimtandao, social media strategy. There are 7 steps to create your efficient social media strategy. Katika hizi step 7 za kutengeneza social media strategy, nitapitia moja baada ya nyingine na nataka unisikilize kwa makini. Nitazirashia, then baadaye nitatengeneza video ikiwa nazungumzia step moja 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 moja. So right now, let's start. Nianze kukwambia social media strategy ni nini. Social media strategy ni namna ya kutengeneza mkakati wako, namna utakavyoishi kwenye mtandao, utafanikiwaje, itachukua muda gani, kwa nguvu gani, nani unamlenga, nani washindani kwenye biashara na kila kitu. Ni kuelewa kila kitu kuhusu mtandao, ni kuelewa kila kitu unachotakiwa kufanya, ni kuelewa kila kitu ambacho unatakiwa kufanya ndani ya mtandao. Sasa, kwenye kutengeneza social media strategy kuna hatua 7 kama tulivyosema. Hatua ya kwanza kabisa, hii ni hatua ambayo ipo kwa watu wote na ni hatua ambayo inabidi kila mtu aielewe. Now, social media strategy inaanza kwa hatua ya kwanza, inasema goals. Set your goals. Popote unapoenda kwenye dunia lazima utakuta hii kitu. Malengo yako ni yapi? Weka malengo yako. Sasa kwenye kutengeneza malengo kwenye social media strategy, malengo yanatengenezwa malengo smart. Malengo smart, ukipata muda ingia kwenye Google andika smart goal. Smart goal maana yake ni SMART. Smart maana yake ni SMART. Specific, measurable, attained, realistic, timely. Maana yake ni kwamba malengo yako lazima yawe ni malengo sahihi. Nataka nini? Unataka nini? Yani you need to be very specific. Unataka nini? Then hayo hicho unachokitaka ni kitu unaweza ukakifikisha au uwezi. Mfano, usiseme nataka kwenda sayari ya Mars, naenda mwezini. It is impossible from Tanzania. Now, cha tatu, lazima yawe ya uhalisia malengo yako. Cha nne, lazima yawe yana muda maalum. Haya, kutengeneza smart malengo kuna kusaidia kujua exactly mimi nataka nini kwenye mtandao. Watu wengi wako kwenye mtandao wanayumba yumba. Anauza nguo, kesho kutwa kasifiwa, kaonekana na mtu fulani, kaonekana naye, kaonekana star, kaacha nguo, ameshaanza ile mambo ya ustar na uskendo. Kwa sababu hana malengo. Kuwa na malengo ni kujua sihitaji kumuiga mtu yoyote, sihitaji kuogopeshwa na mtu yoyote. Mimi nina malengo yangu, ndio maana ya kuwa na malengo. So goals ni muhimu sana kuziseti. Nitatengeneza video ya how to set your goals kwenye mitandao. Kitu cha pili kwenye social media strategy, lazima utengeneze kitu kinaitwa your buyer persona, okay? Au utengeneze kinaitwa customer persona. Customer persona maana yake ni umuelewe mteja wangu. Mimi mteja wangu ni mtu wa namna gani? Anatumia muda mwingi kwenye mtandao gani? Lugha gani anaielewa? Ana umri gani? Kipato chake ni kiasi gani? Ni mtu ambaye ameka. You need to understand everything kuhusu mteja wako. Maumivu yake ni maumivu gani? Kwa sababu kuna wengine ambao nikiwauliza sasa hivi ni changamoto gani unazitatua kwa watu wako, hujui, kwa sababu hujui wateja wako ni watu gani. So you need to understand nini wateja wangu ambacho wanatatizika nacho, alafu mimi ndo nawapa solution. You need to understand your customer persona au buyer persona. Hiyo ni stage namba 2. Stage namba 3, lazima utengeneze kitu kinaitwa competitor analysis. Competitor analysis ni ujiulize wengine wanafanya vipi, na hao wanaofanya wengine wanafanya nini kizuri na nini wanafanya vibaya. Hii ni muhimu kwa sababu usije ukaingia ukafanya kile kitu ambacho watu wote wanakifanya, utakuwa hujaleta upekee wote. Na ukiingia, kama umeingia umekuta watu wanafanya vitu, lazima uangalie wao wanakosea nini na mimi nipite hapo hapo ambako wanakosea wao nipate nafasi. Je, ninavyoingia kwenye soko watu wote wanafanya biashara, mimi ninavyoingia nakuja na kitu gani kipya? Hauwezi kujua kitu kipya unachokuja nacho mpaka uelewe ni nani kwenye soko anafanya nini, wapi anapatia, wapi anakosea, nguvu yao ipo wapi na mapungufu yao yapo wapi. Hicho ni kitu namba 3.
Tupo. Kitu namba 4, baada ya kuelewa hivyo vitu vyote, lazima utengeneze kitu kinaitwa content calendar. Content calendar, lazima uwe na uratiba ya kuposti maudhui yako. Maudhui yangu ni yapi? Nitayaposti lini na lini? Yatakuwa yanalenga nini na nini? Je, katika haya maudhui nitatumia picha sana ama video sana? Je, nitaposti Jumatatu, Jumanne, Jumatano na weekend au naacha weekend na posti weekdays? Je, nitakuwa natumia mimi mwenyewe kuzungumza au natumia watu wengine? Je, kama kuzungumza siwezi, nitakuwa naandika au nafanyaje? Je, kama kuandika siwezi, nitakuwa natumia Canva au nafanyaje? Lazima ujue, uwe na content calendar yako. Na content calendar, kwa kukuibia, lazima itengenezwe kutoka kwenye content pillars. Tutazungumza baadaye kwenye content pillars, lakini nao inabidi uelewe kwamba content calendar hiyo ndo stage namba 4. Stage namba 5, lazima utengeneze kitu kinaitwa timely audit. Timely audit ni ujipe muda ambao utakuwa unajikagua. Lazima uwe unajikagua from time to time. Unaweza ukaamua nitakuwa najikagua weekends, kila wiki, nitakuwa najikagua kila mwezi, nitakuwa najikagua kila siku. Unakagua nini? Je, hizi content ninazozishare zinaeleweka? Je, hizi content ninazozishare zinabeba ujumbe wangu? Hizi content ninazozishare zinapata engagement ninayoitaka? Je, hazipati engagement, nafanyaje? Naachana nazo, naendelea na hizi. Hizi zinafanya vizuri kuliko hizi. Basi hizi naacha, nashika hizi zinazofanya vizuri. Je, nakwenda nafikia malengo yangu? Mwanzo goals, nafikia malengo yangu au niko nje ya malengo? Je, wengine? Lazima ujue muda wa kujikagua from time to time. Ujue ujikague mara ngapi from time to time. Tupo jamani, tuko namba ngapi hiyo? Tunaingia namba 5, 6, 6. Ukishajikagua, umeshajikagua, yani umeanza mwanzo umetengeneza malengo, cha pili ukaelewa watu unaowalenga, cha tatu ukatengeneza mkakati wako wa maudhui, amini kalenda yako, cha nne ukatengeneza ratiba ya kujikagua kutoka muda huu na muda huu, cha tano unatengeneza kitu kinaitwa optimization. Optimization ni zile social profiles unazi optimize. Ku optimize maana yake nini? Ni kuziboresha, kuziumba upya, kuzimodify. Tangu umefungua account kwenye mitandao, umeweka profile picha yako hiyo hiyo, hujabadilisha mpaka leo, that's not okay. Why? Unless ikiwa ni logo. Kwenye social media profiles ni muhimu kuupdate mara kwa mara kwa sababu watu wananunua your personality. Watu wananunua connection wako nayo. Watu wananunua your concept. Watu wananunua your story. Ikiwa unatengeneza business brand kwenye social media, basi logo yako iwe inasema story fulani. It has to tell a story. Kwa hiyo unapo optimize social media profile, logo, picha pale kwenye profile, bio yako andike vizuri, zile links ziweke vizuri, zile contact list umeweka vizuri. Hii inasaidia mtu anapoingia kwenye profile yako anaelewa from pale kwenye profile kwamba hawa ni kina nani, wanadili na nini, na huyu ni mtu gani, anadili na nini, ana uzoefu gani na vitu kama vile. So hicho ni kitu muhimu sana, kitu namba. Alright. Now, kitu kinachofuata baada ya kuoptimize profile zako, nini kinachofuata next? Unarudia tena hizi strategy. Every strategy kwenye mtandao wa kijamii inakaa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu strategy inachoka. Inachoka vipi? Wateja wanaboeka, wateja wanakuzoea, wateja wanaanza kukukinai. Hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, strategy inafeli wapi? Strategy inafeli, washindani wanaiga. Mnakuwa mko wengi, inakuwa ni yebo yebo. So inakuwa tena haina uniqueness. Kwa hiyo ni muhimu sana kubadilisha strategy kila baada ya miezi mitatu kwa sababu ya kumaintain ile authenticity na ile organic yako. Watu wanaona kabisa huyu ni mtu original bana, eh? Huyu ni organic sana, yani yuko fresh, yani yuko creative sana, kwa sababu all you need kwenye social media ni creativity, consistency and authenticity. Kwa hiyo unapobadilisha strategy mara kwa mara inakufanya unabaki pale on top. Hii ndo social media strategy unayotakiwa kuwa nayo. Unatakiwa uiset, unatakiwa uiandae, unatakiwa uiweke vizuri ili ifanye vizuri katika biashara yako. Now, last point is this. Hii ni social media strategy. Nitatengeneza video nizungumzie kitu kimoja kimoja katika vile vitu saba vyote kwenye hii social media strategy. Niambie upo wapi kwanza, nataka nijue watu wangu wanaonifuatilia mko wapi. Kama uko Tanzania andika Tanzania, kama uko Kenya andika Kenya, kama uko Mombasa andika Mombasa. Nisio nazungumza na mtu mmoja kwa sababu social media is all over the world. I need to know where my family are. Alafu drop your country, drop your place there.
Show some love. I will mention you in the next video. Natumai na kuona hapa the next video as well. And I love you. All right, see you next time.